Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 18, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 38 aya ya kwanza hadi ya 7. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 15 aya ya 21 hadi ya 28. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliondoka Genezareti akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea, wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu tusikilize na kutafakari pamoja ujumbe unaotokana na somo la Injili tulilolisikia. Katika Injili tumesikia juu ya mwanamke Mkananayo aliyepaza sauti yake akimwomba Yesu juu ya uponyaji wa binti yake aliyekuwa amepagawa na pepo. Na Yesu anatambua imani ya mama huyu na kumwambia, Mama, imani yako ni kubwa. Tunayo mambo mengi ya kujifunza kwa huyu mama. Mwanamke huyu anatufundisha ukuu wa nguvu ya sala. Mwanamke huyu anatambua kuwa Yesu ana uwezo wa kumponya binti yake. Kwa hivyo anakazana akipaza sauti kuomba uponyaji wa binti yake. Wapendwa katika Kristo, maisha yetu hapa duniani yameambatana na changamoto na magumu mengi na majaribu mengi. Je, tunakimbilia wapi pale tunapokumbwa na hali hiyo? Tunakimbilia wapi pale tunapokumbwa na ugumu katika maisha? Mwanamke huyu Mkananayo, kwa kutambua nguvu alionayo Yesu, kwa imani anamwendea bila kuona shaka, bila kuchoka, akiomba suluhisho la uponyaji wa binti yake. Kwa hivyo anatufundisha kuwa kwa Yesu kuna uponyaji kamili wa miili na mioyo yetu. Kwa hivyo tumwendee Yesu bila kuchoka, tusiende kwingine. Yeye kwa kuwa ni mwingi wa huruma na mapendo, atatutua mizigo yetu na kuturejeshea upya ile furaha katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sala ya mwanamke huyu imeanza kwa kuomba toba na huruma. Unirehemu Bwana. Mwanamke huyu anakumbuka kuwa yeye si mkamilifu na anahitaji huruma na msamaha kutoka kwa Yesu hata kabla ya kuponywa binti yake. Imekuwa ni malalamiko ya Wakristo wengi kusali bila kuona matokeo chanya ya sala zao. Yawezekana mojawapo ya sababu ni kusali kwa mazoea na kukosa maandalizi ya sala kabla ya kusali. Wakristo wengi huenda kwenye ibada ya misa bila kuweka nia ya misa.
bila kuandaa sadaka na bila kuweka maombi kwa sadaka anayoitoa. Wengine huenda kuijongea karamu ya Bwana, yaani Ekaristi Takatifu, pasipo kujichunguza usafi wa mioyo, hivyo kupokea Ekaristi Takatifu pasipo mastahili. Haya yote yanaweza kuwa chanzo cha kuzima na kufifisha kabisa sala zetu zisifike kwa Mungu. Leo tujifunze kutoka kwa mwanamke huyu ambaye kabla hajamwomba Yesu juu ya binti yake aliyepagawa na pepo, anakumbuka kuwa si mkamilifu. Anatambua udhaifu wake wa moyo na mwili. Yeye kama binadamu anaomba huruma na rehema, kisha anaomba shida yake na Yesu anamsikia na kumsaidia. Katika somo tunajifunza kuwa Mungu hatazami uso bali undani wa moyo. Kwa kuwa mwanamke huyu alionekana kuzidi kupiga kelele akimwomba Yesu, wanafunzi wake wanamwambia Yesu, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu hakuwasikiliza wanafunzi wake, hakuyasikiliza kabisa maneno ya wanafunzi wake, bali aliiona ile imani ya ndani ya moyo ya mwanamke huyu. Hivyo hata pale tunapoamua kumfuata Yesu Kristo, magumu hayatakosa kuambatana nasi. Tunapaswa kumfuata Kristo kwa ibada ya kweli itokayo moyoni na sio kusali ili kuonekana mbele za watu, wakati kweli haipo kabisa mioyoni mwetu, yaani kusali kinafiki. Bali tunapaswa kusali kwa unyenyekevu, tukiomba toba kwanza, ili Mungu mwenyewe apate kutuinua kwa wakati wake. Ndugu zangu katika Kristo, majaribu katika ulimwengu huu sio tu yapo kutuangusha, bali yapo kutuimarisha na kukuza imani yetu. Na pale tunaposhinda, Mungu anatuahidia baraka na neema nyingi. Maneno ya Yesu, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, ni kama jaribu kubwa kwa mwanamke huyu, na anashinda kwa sala ya unyenyekevu akisema, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana zao. Baada ya ushindi huo, Yesu anaiona imani ya mwanamke huyu, anampa neema na uponyaji. Tumwombe Mungu atujalie nguvu ya kusali kwa imani ili tuweze kustahilishwa neema na baraka zake katika changamoto, magumu na majaribu yote tunayopitia. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Fortunatus Bwire wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea
na tulipokee